Wote mnafahamu wana Dar es Salaam, na mimi bahati nzuri ni mwana Dar es Salaam. Dar es Salaam ya wakati Dr. Samia anaingia madarakani sio Dar es Salaam ya leo. Amefanya kazi kubwa kwenye sekta ya elimu, amefanya kazi kubwa kwenye sekta ya afya, kujenga vituo vya afya, amefanya kazi kubwa kujenga miundombinu. Leo barabara za mwendo kasi zinachimbuliwa kila sehemu. Leo miradi ya DMDP ambayo nilipokuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni nilizisimamia mimi, leo naambiwa hata Segerea huku miradi ya barabara za lami za DMDP wakandarasi wako site katika jimbo la Segerea. Kwa hiyo sifa za Rais Samia katika ustawi wa nchi yetu zinajieleza. Ni kiongozi aliyeipokea nchi katika mazingira magumu, lakini ametuvusha salama, ametuvusha tukiwa na amani na amepiga hatua kubwa ya maendeleo. Piga makofi kwa Dr. Samia. Kila tukiwatazama wagombea wengine, hakuna wa kushindana na Dr. Samia Suluhu Hassan. Segerea oye! Nani kama Samia? Wataweza? Namwombea kura Dr. Samia. La pili, nimekuja kumwombea kura dada yetu, mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Bonnah Ladislaus Kamoli. Mwaka 2015, nataka niwakumbushe wanasegerea, uchaguzi wa mwaka 2015 mimi nilikuwa makao makuu ya chama Lumumba kama afisa wa chama. Ulikuwa ni uchaguzi mzito, na katika majimbo yote ya Dar es Salaam tulipoteza majimbo mengi kwenda upinzani, lakini katika wabunge walioshinda kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 mmoja wao alikuwa huyu mama Bonnah Ladislaus Kamoli. Tena yeye alishinda, madiwani wote walikwenda upinzani, lakini wanasegerea wakampa huyu kwa kumwamini, kwa kumpima na kuona anatosha kuwatumikia wananchi wa Segerea. Piga makofi kwake. Ubungo iliondoka, Kibamba iliondoka, Temeke kule na maeneo mengine, hata Kinondoni ilikwenda upinzani. Akafanya kazi kwenye mazingira hayo ya kupeleka maendeleo kwa wanasegerea. Hata halmashauri ya jiji leo tunatamba haikuwa ya CCM. Alikuwepo bwana anaitwa Isaya, rafiki yetu mmoja, meya wa kutoka upinzani. Maamuzi kwenye halmashauri hayafanyiki. Ukitaka kupeleka maendeleo kwa wananchi, wao hawataki. Ndiyo hali ya Dar es Salaam tuliyokuwa nayo. Hata pale Kinondoni, meya wa manispaa alikuwa ni wa upande wa pili. Maamuzi hayafanyiki. Hawa wanavuta huku, hawa wanavuta huku, wananchi wanachelewa kupata huduma. Akaenda 2020 akapambana pamoja na Chama cha Mapinduzi kurejesha madiwani wa CCM. Na mimi nilikuwa nakaa kule Kitunda zamani. Huyu alikuwa mbunge na jirani yetu, anavyopambana na shida za wananchi. Leo hii Chama cha Mapinduzi kimeona anatosha kuendelea kupeperusha bendera ya CCM katika jimbo hili la Segerea. Piga makofi kwake. Niseme nisiseme?